Tabora, karibu Toronto.
Moja ni kupongeza jitihada ambazo zinafanywa na hii Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji. Ambacho mnatakiwa kufanya wakati mwingine ni kufanya hiki mnachofanya hapa, kwa sababu kuna mtu mwingine anasikia EWURA tu, ukimuuliza hivi kazi yake hasa ni nini? Haya mambo ya udhibiti, kwa maana anakuwa regulator, sio watu wengi sana wanaelewa. Ni mpaka itokee mambo ya nishati huko, maji bei zimepanda na nini na nini, ndio mwananchi atakumbuka kwamba kumbe wale EWURA ndio wanaodhibiti, na kwamba huwezi kupandisha tu kiholela mpaka mfike mahali EWURA waende wachunguze, waangalie hali halisi ya maisha. Lakini mimi nafikiri jitihada ni kubwa. Tunaona mambo ya uhakiki, mambo ya udhibiti, mambo ya kujua bei, ubora wa huduma zinazotolewa. Umeme sasa hivi ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maendeleo, muhimu sana. Ukienda Warusi wale walikuwa na kiongozi wao anaitwa V.I. Lenin, unaona eh? Alikuwa anasema ukomunisti ni umeme na umeme ni ukomunisti. Sisi tulipokuja hapa Tabora tukasema hivi, maendeleo ni umeme. Unaona yale wale ni wazee wa kazi wale, wakasema na umeme ni maendeleo. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wamekwenda haraka sana hapa katikati. Wakati fulani niliona umeme ulikuwa umekosekana pale Dar es Salaam kidogo pale maeneo, wale akina mama walikuwa wanafanya biashara zao kwa kutegemea umeme. Siku moja tu akasema nimeshindwa kufanya biashara zangu hapa. So walikuwa wanafanya marekebisho huko kuhusu mitambo na nini na nini. Tukaona nani. Imagine sasa hivi hapo ufike mahali alafu uambie kwamba leo na kesho hakutakuwa kuna umeme, si itakuwa ni shida sana. Mabenki, wanafunzi wako madarasani, walioko vyuoni, wanao WhatsApp na nini na nini. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa kazi kubwa inayofanya, na EWURA ni chombo ambacho sasa kinaishi, unakiona kinakuwa. Mimi nimeona pale, amenipa maelezo mwakilishi hapa wa EWURA, nimeandika pale, nikaandika big up, yani kwamba mnafanya vizuri kwa kweli, tunawapongeza sana. Tunazungumza habari ya upandaji wa miti hapa. Kama hutakuwa na utaratibu wa kuwa na nishati mbadala, kwa maana kuwa na nishati hii unaoizungumza hapa, uwe na hakika watu wataendelea kukata miti, watu wataendelea kutumia mkaa, watu watafika mahali wataendelea kutumia kuni, na wakiendelea kutumia kuni, maana yake ni kwamba tunaendelea kugeuza hapa panaendelea kuwa jangwa. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, amekuwa mstari wa mbele sana katika ile eneo kwa kiwango kikubwa. Kila wakati ukimsikiliza analizungumzia hili jambo, na nadhani kulikuwa kuna makongamano na mikutano mikubwa ya kimataifa ambayo alishia na wenzake wakaenda, tukaiona hilo kwanza, mimi kwa maoni yangu nadhani limeweka nguvu kubwa sana. Ni kama ile filamu ya Royal Tour na nini ambayo muasisi wake ni Mheshimiwa Rais. Sasa katika hili ambalo tunazungumza hapa la nishati, lakini kama unapata nishati sasa inayopatikana kwa njia hizi ambazo mnakwenda nazo, uwe na hakika kwamba hiyo program itafanikiwa. Itafanikiwa kwa sababu gani? Mwananchi atahitaji kula. Sasa kama hana nishati mbadala, akakaa kama usikate miti, atavizia tu, atatafuta mwanya, atakata miti. Usichome mkaa, atakwenda atatafuta mwanya, atachoma mkaa. Kwa hiyo jitihada za serikali sisi si tu kwamba tunazitambua, tunaziunga mkono kwamba ni jitihada nzuri, kwa sababu project kama hii ya upandaji wa miti katika mkoa wa Tabora na project hii inafanyika nchi nzima. Ofisi ya Makamu wa Rais imetoa maelekezo kila halmashauri inatakiwa ipande miche isiyopungua 1,500,000. Sasa unaweza ukaipanda hiyo alafu ikaonekana kwamba hakuna nishati hapo, watu wakaanza kukata ile miti, alafu matokeo yake ni kwamba miti ni kitu kikubwa, inaleta, inatunza na kuhifadhi vyanzo vya maji, inatuondolea jangwa na vitu vingine. Kwa mimi ninachoweza kusema hapa ni kupongeza serikali katika jitihada zake za kuona kwamba tunakuwa na nishati mbadala, na hizi jitihada sisi tunaziona kwamba ni jitihada kubwa, na Mungu awabariki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.